Habari. Nauza ma t-shirt na mashati ya mtumba haya hapa. Alafu haya ni grade 1 kabisa. Mazuri. Alafu kama hii rangi yake ndio itakupendeza sana hii. Umeona? Na mengine pia huko kwenye begi.
Acha. Kama haya yote hapa bibi.
Haya mpaka ni hesabu.
Nikikupa laki.
Nitashukuru sana kaka.
Basi karibu ndani.
Baba yako alikuwa rafiki yangu mkubwa sana, na tumekuwa wote, tumesoma shule pamoja, na nimemwajiri katika kampuni yangu hii wakati ikiwa changa kabisa mpaka imekuwa kubwa, na mwisho wa safari kwamba nimekuajiri wewe pamoja na mke wako. Sasa mnaweza kuona pale, vijana wangu, mnaweza kuona ni jinsi gani kwamba tumeweza kuwa na huo ushirikiano, na hivyo basi kwamba naamini yale tuliyoyapata kutoka kwa baba yako, hakika natarajia kuyapata kutoka kwenu. Najua mmepitia kipindi kigumu sana, lakini nipende tu kuwatia moyo kwamba mimi na kampuni yangu tutashirikiana pamoja na nyinyi vile vile tulivyokuwa tunashirikiana na marehemu baba yako kwa ukubwa ule ule.
Sawa bosi.
Basi niwaachie mwende mkaendelee na shughuli zingine za kiofisi.
Alice, Alice. Nguo nzuri, nguo nzuri sana. Umesema unaitwa Alice. Okay. Kwa hiyo unaishi oh, unatembea kutoka Buza hadi huku?
Buza. Muda mwingine napanda daladala.
Ah, wow, that's nice. Mchapa kazi. Sasa hii ndo 100,000. Yeah. Mashati na t-shirt hizo.
Asante.
Usijali. Usijali. Buza bwana, Buza mmechangamka. Yeah, Buza.
Aya, nilikuwa naenda.
No. Alafu nakaa na begi. Okay. Alice. Hebu vua kwanza. Vua bwana. Usichoke, usichoke. Vua please, please. Vua, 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 vua tafadhali. Toa hii begi. Begi lenyewe zito kweli. Ngoja likae hapo. Alice. Buza mmechangamka. Watu wa Buza. Please, please, please. Please.
Gonga.
Jamani. Jamani. Jamani, nani huyo? Subuhi subuhi yote hii jamani. Wengine kazi zetu wenzenu za usiku. Siku jamani.
Ni mimi mjumbe.
Kumbe mjumbe. Karibu.
Asante. Vipi hali yako?
Salama za nyumbani.
Njema. Za kazi?
Nzuri vipi? Mbona mimi la sungusungu nimeshalipa lakini.
Swala sio hela sungusungu. Kuna jambo lingine muhimu sana.
Jambo gani tena?
Alice. Wow. Sikia Alice, nitakupa zaidi ya hizi.
Kweli?
Yes, hizi mbona ndogo?
Twende chumbani bwana.
Basi mimi nishajua unachokitaka.
Umejua eh? Wewe mjanja sana.
Mimi nitakupa.
Sawa. Basi twende chumbani.
Subiri kwanza. Umesema utanipa kama hizi.
Zaidi.
Kalete nizione.
Eh?
Nilete nizione.
Ziko chumbani tena.
Kalete nizione.
Alafu wewe mjanja wewe. Okay, kwa hiyo nikizileta tunaenda. Okay, Alice. Nzuri. Ay, naleta dakika. Nakuja.
Utanikuta hapa hapa.
Ay.
Nimepata malalamiko kwa hawa jirani zako ya kwamba hawapati usingizi na wameshakuonya mara kadhaa, lakini unawadharau. Tatizo nini?
Jamani nyie, dunia hii jamani. Mjumbe. Yaani kinachonishangaza kitu kimoja. Hivi mbona makanisani huko watu hawalali usiku ni makelele moja kwa moja? Mbona mimi siongei chochote? Au mimi tu kwa sababu mimi na shughuli, yani mjumbe mimi mwenzako nilikuwa na shughuli zangu za usiku. Nilikuwa na mteja wangu, ndio nilikuwa namwagua usiku. Na ni lazima nifanye usiku. Sasa mimi kosa langu kitu gani?
Bibi wewe, tumekuchoka. Unatufundishia watoto wetu tabia mbaya. Mambo mengine unayoyafanya ni ya aibu.
Jamani.
Na watoto wetu wana michezo yao, na katika michezo yao wanaongelea maneno yako.
Sasa mwazime masikio watoto wenu.
We! Ana tena koma na ufunge mdomo wako. Eti wazibe masikio.
We dada wewe. Kidole hicho. Nakwambia kidole. Tena nakuonya kwa mara nyingine. Nitakuja kukuloga utaniona mimi mbaya. Hutanisahau katika maisha yako.
Kwa uchawi upi?
Ya Mungu.
Mganga tapeli mkubwa wewe.
Nenda kwa hao wapuuzi wenzio.
Kumbe nyinyi hamjanijua vizuri. Sasa subirini, ipo siku yenu nitawakomesha. Siku mtakaye kujikuta mmelala juu ya bati pale ndio mtanijua mimi nani. Wajinga nyinyi.
Usitutishe. Nenda kwa hao unaotoka mbali, wasio kujua wewe, sio sisi. Mbona kumtisha hapa? Vipi?
Na tena utekeleze, la si hivyo utajuta.
Mjumbe, mimi nimekuelewa. Achana nao, wewe nenda tutayamaliza.
Tuondokeni. Tena tushakwambia tumekuchoka na hataki tena mikelele yako. Habari tumejua.
Basi basi, kisha kueleweni, kafanye shughuli zenu.
Ondokeni.
Alice. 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 Mungu wangu. Hili ni balaa. Sasa mtoto mbona kaunguza mchezo hivi? Na hizi dawa nilizokunywa hizi mbona nimejichanganya hizi? Mbona itakuwa balaa? Hapa inabidi nifanye jambo hapa. Mungu.
Hivyo mjinga wewe. Ndio nilivyokuambia ukate hivyo mimi wewe. Kenge maji wewe. Alafu unaongea na mimi. Hebu nyanyua sura yako. Nyanyua sura yako nikuangalie mimi. Hebu niangalie kwanza. Tele bwana. Sitaki unichulie mimi hapa mjinga wewe. Unalia nini sasa hapa? Au nikuongeze? Wewe ndio nilivyokuambia mimi ukate vidogo vidogo kama hivyo ndio nilivyokuelekeza. Hayo ndio maelekezo niliyokupa mjinga wewe. Angalia bichwa lake lisiloelewa kila siku. Kunguru wewe. Tumbili poli wewe. Kinakuuliza nini? Nakuuliza kinakuuliza nini? Aya, shika, kata vikubwa vikubwa hapo. Kata. Yaani huwezi kutembea wewe mpaka uelekezwe. Huwezi kufanya kazi mpaka mtu akuelekeze kila siku. Yaani unataka nitake nini? Unataka mimi nitakuua wewe. Nitakuvunja mtoto wewe. Sasa ole wako uje uharibu tena. Napenda kuelekezwa elekezwa tu.
Ingia, ingia. Ah. Jirani.
Jirani yangu.
Ah, kwema.
Kwema jirani.
Naona leo haujaenda kazini.
Nipo.
Ah, na mimi leo nipo bwana.
Nipo.
Karibu sana. Haya.
Kazi yenyewe nilokuitia ni hii hapa.
Mganga biana, nguvu za kiume, kumtuliza mpenzi, biashara, masomo, mvuto, utajiri na kupandishwa cheo. Ina maana mazaa, kwani hizi mbanga zako usinifanyie mimi na mimi hata nipate mvuto, manyota, maela, makibunda, inakuwaje mazaa?
Kijundo, tatizo mizimu yangu. Yaani mimi mizimu yangu haitaki kabisa kutibu watu ninaowafahamu, sijui majirani, mizimu yangu haitaki.
Basi hiyo mizimu itakuwa ni ya kiwaki mazaa.
Wewe, fuata nilichokuelekeza. Fuata kilichokuleta hapa na nilichokuitia ndo nataka ukifuate hicho.
Haina kwere mazaa.
Hapo sawa. Naona hapo ndo tunaenda sawa. Sasa nisikilize. Haya makaratasi nataka uende ukayabandike huku. Kule maeneo ya stendi kule kule. Chini kule, nenda upande wa huku, pita kule kote. Yaani kule mbali, sitaki urudi huku. Sio huku majirani, mimi sitaki mambo ya majirani. Yaani mambo ya majirani majirani, sijui mambo ya kujuana, watu ninaowafahamu sitaki. Peleka kule mbali ili waje hapa watu wa mbali nisiowafahamu. Unanielewa?
Ina maana mazaa kwa sasa hivi mchana machokodo ni wengi jamani, macho kuvimba, watanimulika na kunimulika mazaa. Mimi nitabandika usiku utakule mastefendi mazaa.
Hiyo utajua mwenyewe. Umebandika mchana, umebandika usiku. Ninachotaka tu mimi haya makaratasi uyabandike, na nilikwambia huko masharti yangu mbali. Umenielewa nafikiri?
Haina kwere mazaa, hapa ni kubandika bandika tu, yani ni kubandika.
Na ndio nakuuza hiyo juisi eh?
Ndio mama mkubwa.
Sasa nisikilize. Biashara ndio kwanza leo nimeianza. Na unajua kabisa kwamba juisi inapendwa na kila mtu. Nina imani kabisa ukitoka hapo kaenda kuuza hiyo juisi, hairudi hata kidogo. Utajua mwenyewe umeenda kumuuzia nani, umeenda kumpa nani, umembembeleza nani. Ninachotaka mimi ukirudi hapa, dumu liwe leupe, halina juisi hata kidogo. Si unanielewa? Haya, fanya wewe ndio kauze juisi hiyo. Nenda basi bwana. Sasa ole wako urudi na juisi hapa. Utaoga hiyo juisi nakwambia. Hakikisha imeisha. Hakikisha umemaliza juisi. He, unanijua lakini. Nitakulinga tu hapa mimi.
Yaani simu unaweka wapi? Yaani nimekutumia message tu unajibu. Ulikuwa darasani kweli?
Ndio.
Unaweka wapi simu?
Nika huku.
Ai. Na walimu umemwambia nini sasa?
Naumwa.
Ah, chumbani.
Jirani, karibu sana bwana. Karibu.
Jirani yangu, unajua unayoyafanya mimi huwa hayanifurahishi kabisa. Ina maana sasa umeamua mpaka kwa wanafunzi? Jirani, kila siku mimi huwa nakuona unaingiza maji mama na mashangingi humu ndani na unabadilisha kama nguo zako unazovaa. Sawa, huo ni utashi wako, ni maamuzi yako, na ndicho mwenyewe ulichokipendekeza kwenye nafsi yako. Ina maana sasa hivi umefika mpaka kutaka kuharibia maisha ya watoto wa wenzio, eh?
Ila jirani huyu mpwa wangu, mtoto wa dada yangu kabisa.
Sio kweli, sio kweli kabisa na hicho unachokisema. Sasa nasema hivi, kabla hatujafika mbali, mimi nawe jirani yangu, mtoe huyo mwanafunzi aondoke.
Jenny. Jenny. Hebu njoo. Jenny. Nenda nyumbani. Msalimie mama. Dada yangu.
We binti, uwe na adabu. We huyu sio umri wa babako huyu. Aya, nenda. Jirani, usirudie tena utaratibu wa namna hii. Hawa ni wanafunzi na wanataka kutengeneza maisha yao ya baadaye.
Ah, mambo yao achie wenyewe bana, pana chezea vitu vya watu.
Balaa. Hatari.
Ah.
Habari zenu kina dada?
Salama.
Salama.
Nauza juisi.
Asante.
Niungisheni jamani.
Asante dada, siku nyingine.
Nitakushangaa kama ungenunua udugu wangu.
Mimi labda niwe na kichaa. Yaani mimi niungisha biashara biana. Mganga simpendi yule. He, nikikumbuka alinyima kuchota maji bombani kwake.
We.
Sina tamu naye. Mshenzi kama nini? Afu eti mizimu inikataa. Simpendi kama nini?
Ila shoga yangu, ila mwanana hata roho mbaya maskini.
Lakini ukimuungisha ndio umemuungisha biana. Mimi sithubutu. Wanipite huko.
Hatari.
Yaani nimefurahishwa sana na namna ulivyoipambania ile tenda mpaka tukaipata. Eh?
Asante sana.
Asante sana kijana wangu.
Asante sana mzee wangu.
We Naomi, usiniambie kuwa umefeli kwa mara nyingine tena.
Lakini baba, mimi nilifanya mtihani wangu vizuri sana.
Usiniongeleshe utumbo. Eh? We mtoto,
Baba, matokeo yangu hayafanani kabisa na kile ambacho mimi nimekifanya.
siwezi kukusikiliza. Siwezi kabisa kukusikiliza. Hii sio akili yangu kabisa, sio akili yangu. Labda inaweza ikawa ni akili ya marehemu mama yako. Kufeli tu, yani unafeli tu, mtu akufeli tu, huna maana yoyote hapa ndani.
Baba,
Usiniongeleshe mimi.
Pole sana baba.
niache Adrian. Niache. Mungu pekee ndo anajua uchungu uliokuwa nao.
Naomi mtoto wa mzee Andrew atakwenda kuwa mtu asiyefanikiwa, atafeli elimu yake, mitihani atafeli, pamoja na maisha yake atafeli.
Sana. Nitafurahishwa na kitu gani mimi? Au labda nimwaze Mary.
Mume wangu ameshaanza kutushtukia, Andrew.
Hey, ameshtukaje wakati tunafanya kwa siri sana?
Kwa kweli sijaelewa. Yaani sielewi. Ila kuna maneno anayoongea. Kuna maneno anayoongea. Naona kuna jambo ameshaanza kulijua. Na hivi ninavyokuambia anatuchunguza balaa.
Usiwe na hofu. Usiwe na hofu.
Andrew.
Hakuna atakayejua, hakuna. Usiri wote huu tunaofanya, hakuna hata mmoja anaweza kujua.
Ila kuna jambo nimesema leo lazima nikwambie. Kuna jambo nimekuficha muda mrefu sana. Miaka mingi sana, Andrew. Kwa nimeona nikwambie.
Jambo gani hilo?
Ronald ni mtoto wako. Sio mtoto wa mume wangu.
Lakini nitawezaje kuliweka wazi kwa jamii kwamba Ronald ni mwanangu? Itanifedhehesha kila mahali. Hakuna asiyejua namna tulivyoshibana na mume wa Mary.